Karibu tena tuendelee kufahamishana habari mbalimbali ambazo zimeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Jana usiku tuliweza kushuhudia posti mbalimbali ambazo ziliweza kutrendi sana zikimuonyesha msanii Diamond Platnumz akiwa amerejea tena nyumbani kwa mzazi mwenzake huyo Zari the Boss Lady huko nchini Saudi na kuweza kupokelewa kwa mahaba motomoto. Video hizo ambazo ziliweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana tena kwa mara nyingine hapo nyumbani kwa Zari the Boss Lady, na hatimaye akawa ameweza kuwatoa out. Aliongozana na Zari pamoja na watoto wake hao wawili Tiffah pamoja na Nillan, wakawa wameweza kutoka out jana hiyo na kuweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ya Diamond Platnumz kuweza kuwasili hapo nyumbani kwa Zari the Boss Lady na waliweza kutoka out. Hii ni mara nyingine tena Diamond Platnumz anampiga tukio Shakibu kuweza kumuonyesha kwamba yeye ni mwanaume na ana sababu ya kufanya kile anachotaka yeye, baada tu ya kuweza kutia tena kambi hapo nyumbani kwa mzazi mwenzake huyo Zari the Boss Lady, na kuweza kuonekana wakiwa katika mahaba moto moto, kuweza kuonekana akiwa katika upendo mkubwa pamoja na mzazi mwenzake huyo Zari the Boss Lady. Jana hiyo kama unavyoona hapa waliweza kutolewa out na kuweza kuonekana wakiwa wana furaha kweli kweli watoto baada tu ya kuweza kumuona baba yao huyo Diamond Platnumz. Hili ni jambo jingine ambalo kwa sasa limeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii kuonekana kabisa kwamba Shakibu kwa sasa ameshaachana na Zari, na ndio maana Diamond Platnumz ana uhuru wote wa kuweza kwenda hapo nyumbani kwa Zari muda wowote, kutokana na kwamba Shakibu kwa sasa hayupo tena nyumbani kwa Zari the Boss Lady, wameshaachana. Shakibu yuko kwao huko Uganda na Diamond Platnumz tayari ameisha majeshi tena hapo nyumbani kwa mzazi mwenzake huyo Zari the Boss Lady, baada ya kuweza kuonekana kwa video mbalimbali pamoja na posti ambazo ziliweza kutrendi sana jioni baada ya Diamond Platnumz kuwasili hapo nyumbani kwa Zari the Boss Lady na kuweza kupokelewa kwa upendo mkubwa. Watoto walifurahi sana baada ya kuweza kumuona baba yao huyo Diamond Platnumz akiwa ametua hapo nyumbani kwao Sauzi, na mama yao huyo Zari the Boss Lady kuweza kumpokea kwa upendo wote, kuweza kumuonyesha mahaba moto moto msanii Diamond Platnumz za kupokelewa kifalme hapo nyumbani kwa mzazi mwenzake huyo Zari the Boss Lady. Hawa ni wazazi, kwa hiyo kuachana kwao ni vigumu sana kwa sababu wanaunganishwa na watoto tena wawili, wa kike na wa kiume. Hivyo Zari hana ujanja tena kwa Diamond Platnumz, na ndio maana ameshamruhusu muda wote Diamond Platnumz atakaojisikia basi kufika hapo nyumbani kwake Sauzi, ruksa, mlango uko wazi, na ndio maana Diamond Platnumz anapotaka kwenda Sauzi huwa atoe taarifa kama ilivyokuwa mwanzoni, lakini siku hizi anakwenda tu muda wote, anamshtukizia Zari kwamba yuko nyumbani na kuweza kuonana na watoto. Jambo hili limeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya kuweza kuwasili kwa Diamond Platnumz kwa kishindo jana jioni. Waliweza kuonekana katika video mbalimbali zikimuonyesha Zari akiwa amempokea mwenzake huyo Diamond Platnumz hapo nyumbani kwake kwa upendo mkubwa, mahaba motomoto. Watoto pia waliweza kufurahi sana baada ya kuweza kumuona baba yao huyo Diamond Platnumz akiwa amewasili hapo nyumbani kwao na mama yao huyo Zari the Boss Lady kuweza kumkumbatia Diamond Platnumz kwa upendo mkubwa, kuweza kumuonyesha kwamba anampenda sana baba mzazi wa watoto wake hao wawili Tiffah pamoja na Nillan. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza hapa kuhusiana na habari kubwa ya Diamond Platnumz pamoja na Zari. Tena jana usiku wameweza kuonekana wakiwa huko Msauzi, huku Zari akiwa na furaha kubwa baada ya kuweza kumuona mzazi mwenzake huyo Diamond Platnumz akiwa ametia kambi hapo kwa ajili ya kwenda kuwasalimia watoto hao wawili Tiffah pamoja na Nillan. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Pia nikumbushe kubonyeza alama ya kwa neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.